Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport na hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo muda huu kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa mwisho wa mwezi huu, ambapo kikosi cha Yanga kitakuwa kikimkaribisha US Monastir katika uwanja wake wa nyumbani, mchezo ambao utakuwa ni wa kisasi kwa klabu ya Yanga, lakini pia utakuwa ni mchezo wa kuvuta na shoka kwa upande wa timu zote mbili, kwa maana zote zitakuwa zikitafuta alama tatu muhimu kusudi kuendelea kuwa na tiketi safi ya kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali. Kumbuka mpaka sasa kikosi cha Yanga kina alama 7 huku US Monastir akiwa na alama 10 na wote wanazitafuta pointi tatu kusudi kuendelea kuwa vinara wa kundi hili. Kumbuka mpaka sasa Yanga atakaposhinda mchezo huo atakuwa sawa na US Monastir, huenda akawa anamzidi magoli na kupata advantage ya kuwa juu ya kikosi hichi cha kundi hili. Lakini pia pale US Monastir atakapoweza kupata ushindi wa aina yoyote katika mchezo huu, basi atakuwa amepata nafasi nzuri ya kuendelea kuwa katika nafasi ya kwanza kwa upande wa kundi hili. Kupitia msemaji mkuu Ali ameweka wazi namna gani maandalizi ya kikosi hichi yameendelea kuwa makubwa, lakini pia ameendelea kusema kwamba anaamini wataenda kufanya vizuri kama ilivyokuwa awali, kwa maana mpaka sasa wana michezo miwili ambayo wamecheza ya nyumbani kwa upande wa kombe la shirikisho, na michezo yote wameweza kupata nafasi ya kuibuka na ushindi wa goli 3-0, lakini pia goli nyingine mchezo wa pili dhidi ya US Monastir kwa goli 2 kwa mtungi na kuweza kuweka nafasi nzuri kwa upande wa kundi lao. Lakini pia amezungumzia na kuweka wazi namna gani wana mikakati ya kuhakikisha wanazitafuta pointi tatu muhimu za mchezo wa mwisho ambao utakuwa ni dhidi ya US Monastir. Anakwambia wanataka wajue US alipataje vipi hizo pointi tatu katika uwanja wake wa nyumbani, kwa maana mpaka sasa bado hawajajua wapi walikosea mpaka ikawafanya US Monastir kuweza kupata alama zile ambazo walizipata katika mchezo ule ulikuwa wa kwanza kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mpaka sasa kikosi cha Yanga kimekuwa katika nafasi ya pili kikiendelea kuzitafuta alama tatu ambazo zitaendelea kuwapa nafasi nzuri ya kuwa katika tiketi safi ya kuendelea na kufuzu kwa upande wa robo finali. Mpaka sasa kocha mkuu Robert na Nabi amezungumza na kuweka wazi kwamba kikosi bado kiko na fitness nzuri, lakini pia ameelezea namna gani wanahitaji kuhakikisha wanazitafuta pointi tatu, haijalishi ni nyumbani, haijalishi ni ugenini, kusudi kuendelea kuwa na wakati mzuri wa kutafuta tiketi ya kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali. Amezungumza kusema kwamba fitness ya wachezaji bado ni kubwa, lakini pia anashukuru kwamba wachezaji waliokuwa majeruhi wanaendelea kurecover, lakini pia wanaendelea kuongeza ubora katika kikosi hicho ambacho anawafanya anakuwa na uwanja mpana wa kufanya selection za wachezaji ambao wanaamini wataenda kufanya vizuri katika michezo hiyo. Amezungumza na kuweka wazi kwamba anafurahishwa zaidi na namna gani kikosi kimeendelea kuwa vyema katika michuano hii ya kombe la shirikisho, lakini pia sio michuano hii tu, bali mechi zote ambazo kwa wakishiriki ameendelea kuonekana wana afya nzuri, lakini pia ameendelea kusema kwamba bado wanaamini wataenda kufanya vyema zaidi katika mashindano haya kwa upande wa mchezo wao wa mwisho wa kombe la shirikisho katika uwanja wao nyumbani. Amezungumza na kuweka wazi kwamba kikosi kinaendelea kufanya mazoezi na wanaamini watafanya vizuri kutokana na maandalizi ambayo wamekuwepo nayo, lakini pia maandalizi ambayo wameyafanya kila siku yanakuwa yana faida. Kwa hiyo wanaamini wataendelea kuhakikisha makosa waliyofanya mwanzo wanaendelea kuyafanyia kazi kusudi yasije yakajirudia katika raundi ya pili, lakini pia kuendelea kuhakikishia wanawapa vitu ambavyo wachezaji wanastahili kwa muda huu, kwa maana mpaka sasa kikosi cha Yanga kinahitaji kupata mentality kubwa kwa wachezaji, lakini pia kuendelea kujitoa kwa wachezaji kusudi kuendelea kuzitafuta alama tatu ambazo zitakuwa ni za muhimu za kuwapa nafasi ya kuendelea na upande wa robo finali. Mpaka sasa kikosi cha Yanga kiko nafasi ya pili katika kundi lao, ambapo US Monastir ni mbabe wa kundi hilo akiwa na alama 10, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na Yanga ambaye hana alama 7 mpaka sasa, huku nafasi ya tatu ikiwa inashikiliwa na TP Mazembe mwenye alama 3, kuna nafasi ya nne ikiwa inashikiliwa na US Monastir ya Lille Bamako ambaye ana alama 2 mpaka sasa baada ya kupata draw ya kwanza dhidi ya US Monastir, lakini pia draw ya pili dhidi ya Yanga katika uwanja wake wa nyumbani na kuweza kuvuna alama moja moja katika michezo hiyo na kuwa na alama 2 katika kundi lake mpaka sasa. Kwa hiyo Yanga wameendelea kuzungumza kwamba wanahitaji kuendelea kufanya hivyo. Leo walikuwa Manzese katika hamasa ya kuhakikisha wanawatafuta na kuwavutia mashabiki kusudi waweze kuja katika mchezo wao wa mwisho, wahakikisha wanawapa nguvu wachezaji, lakini pia waendelee kuwasupport wachezaji.
Wao ambao wanaamini wataenda kufanya vizuri katika mechi yao ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo inatarajiwa kupigwa weekend hii katika uwanja Benjamin Mkapa, akiwa ni karata yake ya tatu kwa upande wa Yanga kuhakikisha anapata tiketi ya kufuzu kwa upande wa robo finali, mpaka hicho kitu ambacho kitawafanya waendelee kujivunia zaidi katika uwanja wao nyumbani, kuhakikisha wamezivuna alama zote tatu na kuendelea kufanya vizuri katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa upande maybe wa robo finali, kwa maana mpaka sasa wapo makundi na wapo tayari kwenye nafasi nzuri ya kupata tiketi ya kufuzu katika kundi hilo, kwa maana ukiangalia msimamo na nafasi alikuwepo Yanga, basi utaona kwamba dhahiri shaili ameshapata tiketi safi ya kwenda kufuzu katika michuano hii, lakini anachokihitaji ni kuhakikisha analipa kisasi mbele ya US Monastir Mwarabu ambaye alichukua pointi tatu katika uwanja wake wa nyumbani mechi ya kwanza na kuweza kumharibia clean sheet Yanga mpaka sasa, kwa maana aliweza kupoteza mchezo huo, lakini michezo mingine yote ameweza kupata draw na kushinda michezo miwili ambayo inaendelea kumfanya kuwa na alama 7 mpaka sasa hivi. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kisha uweze kutani on alama notification kusudi upate video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo muda huu kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoswe Brand, nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Until next time, bye bye. Sina la ziada tena mpaka wakati mwingine tena, asanteni.